Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye taarifa ambayo nimekuandalia kuhusiana na mshambuliaji ambaye anakipiga katika klabu ya Vegas kule nchini Uganda, Manzoki, ambaye amehusishwa kujiunga na klabu ya Simba hapo awali, lakini mambo yameendelea kuwa magumu kwa upande wa klabu ya Simba na kwa upande wa Manzoki. Hapo awali Simba walikuwa tayari wameshakubaliana mkataba na Manzoki wa miaka 2 na mshahara wa kiasi cha shilingi milioni 18, lakini baadaye inasemekana kwamba timu yake iligoma kumwachia Manzoki kwa kile kinachodaiwa kuwa bado ana mkataba wa kuitumikia klabu yake. Simba ilijitahidi kuhakikisha wanampata Manzoki kwa hali na mali, lakini mambo yaliendelea kuwa magumu baada ya Manzoki juzi kuwasili kambini kwao na kuanza programu ya mazoezi ya msimu unaokuja na klabu yake. Hapo awali Simba walipambana kuhakikisha wanampata Manzoki na walifanikiwa kumshusha hadi Dar es Salaam kwa maana ya makao makuu ya klabu ya Simba kwa ajili ya mazungumzo. Kupitia meneja yake na Manzoki mwenyewe aliweza kukiri kwamba amesaini mkataba wa miaka 2 na klabu ya Simba na sasa yuko tayari kuitumikia klabu ya Simba. Lakini baadaye klabu ya Simba iliweza kuona kama dili lao limepeperuka baada ya klabu yake kushindwa kumwachia Manzoki, lakini huku Manzoki akiwa bado ana nia na matumaini ya kuja kujiunga na klabu ya Simba. Ifahamike Simba mpaka sasa tayari ishatimiza idadi kubwa ya wachezaji ikiwa ina wachezaji 12, huku ikiwa inatajwa huenda Manzoki akachukua nafasi ya Meddie Kagere ambaye amebakisha mkataba mwaka mmoja katika klabu yapo ya Simba. Huku na huku kuna taarifa za ndani zinasema kwamba huenda Manzoki akajiunga na klabu ya Simba, lakini ni kwenye usajili wa dirisha dogo. Simba wanataka kumsajili Manzoki kwa ajili ya kuweza kuimarisha kikosi chao kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, lakini pia kwa ajili ya mashindano ya ndani kwa maana ya ligi kuu FA pamoja na kombe la Mapinduzi, huku Manzoki ikiwa ni ngumu kuonekana yeye kurejea Tanzania kwa usajili huu wa dirisha kubwa, lakini kwenye usajili wa dirisha dogo huenda Simba akafanikiwa dili la kuweza kumpata Manzoki. Manzoki mmoja wa washambuliaji wazuri kabisa ambaye ni raia wa Kongo, anakipiga katika nchi ya Uganda pale katika klabu ya Vegas. Manzoki ni mmoja wa washambuliaji ambao walifanikiwa kuchukua tuzo zisizopungua 6 katika utoaji wa tuzo pale nchini Uganda, akiwa ni mchezaji bora, mfungaji bora na tuzo nyingine kadha wa kadha. Simba walivutiwa na kiwango cha Manzoki wakapeleka ofa kule kuhakikisha kwamba wanapata saini ya Manzoki, lakini mambo yaliendelea kuwa magumu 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 kwa upande wao, huku wakiwa hawana la kufanya kwa maana ya ile klabu yake ambayo Manzoki anakipiga kuweka ngumu ya kutotaka kumwachia Manzoki. Kumbuka Simba hii inafanana na Bernard Morrison ambaye alikuwa ni mchezaji wao baada ya kujiunga na Yanga. Simba waligoma kutoa release letter, kile kinachodaiwa kwamba wakimwambia Bernard Morrison, kama umepata timu iambie timu uliyoipata waje kuichukua release letter. Lakini baadaye baada ya mkataba kuisha, Simba ilikuwa haina budi, walikubali kumwachia Bernard Morrison na kuiachia release letter, na ndicho ambacho kimetokea kwa Manzoki. Simba bado wana imani ya kuhakikisha wanaweza kumpata Manzoki muda wote, lakini kwa dirisha hili kubwa la usajili ni nafasi ndogo sana kuhakikisha inampata Manzoki, ila kwenye usajili wa dirisha dogo Simba watakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kumpata Manzoki. Faida ya Simba kumpata Manzoki, Manzoki ni mshambuliaji mzuri, mshambuliaji ambaye anaweza kutengeneza nafasi, anaweza kufunga, ni mchezaji ambaye anaweza kupiga chenga, anaweza kuassist, amekuwa na vitu vingi sana katika msimu huu. Manzoki mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa wakiimbwa sana kule Uganda. Manzoki ni mchezaji ambaye alikuwa akiimbwa sana kwenye vilabu vikubwa barani Afrika ikiwemo Simba Sports Club. Manzoki mpaka sasa yuko mazoezini kwao kwa ajili ya maandalizi ya pre-season na msimu unaokuja, huku Simba wakiwa bado wanaendelea kuamini kwamba wanaweza kuipata saini ya Manzoki. Manzoki akifanikiwa kutoa Simba, basi Simba itakuwa radhi kumfungulia milango kwa heri Meddie Kagere ambaye mpaka sasa wameshindwa kumwachia kwa kile kinachodaiwa kwamba wanahitaji kuweza kumpata kwanza Manzoki ili kuweza kumtema Meddie Kagere. Hapo awali taarifa zilikuwa zinatoka zinasema kwamba Simba wameshachana Meddie Kagere, Simba wamemtema Kagere, lakini baada ya kuona imekuwa ni ngumu kumpata Manzoki, Simba wamekubali kuendelea na Kagere mpaka pale usajili mkubwa, usajili mdogo utapofunguliwa kwa kile kinachodaiwa kwamba huenda Simba wakawa wamempata Manzoki. Mimi naitwa Ali, tukutane wakati mwingine, niseme asante kwa timu yako.